Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mimi naitwa kwa jina la Rudo Nyota, natokea Memphis. Mimi nakuya shuhudia makuu ya Mungu ambayo ananifanyizia. Mimi depuis nifike huku sina amani pamoja na familia yangu. Mauti inatawala mwili wangu. Najua hivi yenye nafika hapa kwenye madhabahu ya Mungu yamekwisha.
Amen.
Amen.
Mimi nilikuwa
Ndio kwa point, Mungu amekufanyizia nini?
ndio. Mimi nilikuwa naishi wapi? Tennessee. Bwana rafiki yangu akasikia magonjwa yangu gisi vyenye inanisumbua sana, akakuya nibeba, nikaanza ishi na yeye kwake huku kama state gani ile nasahau jina, Kentucky. Sasa wakati yenye niko pale tukaanza kufuatilia mtumishi wa Mungu. Makuu ya Mungu yenye ananifanyizia ilikuwa mwezi wa 8, nikaanza funguliwa. Nikaanza sikia mtumishi wa Mungu saa yenye iko nasema kwenye vipande vya Mungu, anasema usichanganye Mungu na kanisa. Manake utofautishe Mungu umtie kwenye moyo wako. Nikaona kile kipindi kinanigusa kwa sababu mimi kweli nilikuwa nachanganya, sikuwa najua hata kuomba. Sasa yale yalikuwa nanigusa, nikaingia munjia ya maombi. Mungu akanisaidia, nikaanza funguliwa. Mungu akatamka kwenye kinywa cha mtumishi, kuna mtu ana mahuti kwenye kinywa chake. Kweli kinywa changu chote kilikuwa na yala ni mahuti, kwa sababu mimi nilikuwa nanuka. Ulimi wangu ulikuwa kama vile nani, maana niseme tu hivi vya swime
Esime.
taulo njo ulimi ulikuwa vile. Akatamka vile, nikasema Mungu asante kwa kuniona ni mimi. Akagusia kwenye meno, manake meno yangu ilikuwa kama vile niko nakula jojo, njo vyenye meno iko na nata. Nikasema asante Mungu ni mimi.
Amen.
Akatamka kwenye kichwa. Kichwa changu kilikuwa kama vile jua iko napiga sana kwenye bati, vile vyenye bati inaliaka. Njo niko nasikia kichwa kiko nalia, na kama ni maji kama ni damu sikujua, kwa sababu ni vitu vya roho. Iko nashuka kwenye kichwa changu.
Amen.
Nikaanza kujiuliza, nikasema Mungu asante kwa kunifungua. Pale nikaendelea tu niko nafuata mtumishi wa Mungu, niko namfuata. Maajabu ya Mungu. Mimi nikaambia Mungu, wenzangu wote wanafunguliwa kweli kwenye mitandao na wanahongea kwenye mitandao, na mimi Mungu nipatie ushuhuda. Mungu akanipatishia ushuhuda. Kulikuwa hizi kama majuzi kutwa Mungu akanipa sasa na mimi ushuhuda.
Amen, amen, amen.
Nikasema mimi Mungu, mtumishi wa Mungu kama alikuwa state gani ile yenye alikuwa ako, kwenye watu waliandika kila mtu hitaji lake. Na mimi nikafika pale kwa kile kipindi. Nikasema Mungu, na mimi naomba unifungue. Unifungue, naleta waraka wangu mbele ya mtumishi wako. Na mtumishi wako anaitwa jina la Elibariki Sumbe. Lakini mtumishi wa Mungu mwenye unatumikisha, mimi nililetaka malalamiko yangu kwako na unayajibu. Mungu naomba unifungue. Naleta na mimi waraka wangu.
Sasa tuambie, ameshakujibu tayari.
Nikaleta waraka huu, ndio.
Atupe jibu.
Nikaleta waraka huu kwa Mungu. Hapa sasa ndio kwenye Mungu alinijibu.
Haya, tuambie sasa.
Oh, okay, sawa sawa. Tuanzie hapo.
Nikaleta waraka huu kwa Mungu, nikabeba hivi makaratasi vyangu vya hospitali nikabimwaga pale chini kama vile vyenye walifanyaga kule. Nikamwaga. Na mimi nikakaa kwenye maombi. Kenye Mungu alinijibia watumishi wa Mungu ni hiki hapa.
Nikatosha hapa kwenye mauti. Baba akatamka kule, kuna mtu mwenye hana mauti anafungwa miguu, mauti inayala kwenye miguu. Nikasema asante Mungu kwa kunifungua.
Amen, amen.
Naleta waraka wangu kwa Hezekia, na Hezekia wa sasa Mungu ni Sumbe. Mungu soma waraka wangu. Mungu akasoma waraka wangu kwenye mtumishi wake. Nikaanza sikia miguu inatetemeka, nikaangushiwa chini. Mungu akasoma waraka wangu. Nashukuru Mungu kwa matendo makuu ambao ananifanyizia.
Amen.
Amen, amen.
Mungu akubariki.
Amen, amen, amen.
Mwingine tafadhali.
Kinga ingine Mungu.
Mwingine, mwingine tafadhali.
Ngoja, ngoja, ngoja mwingine.
Na nikaleta envelope. Kuna kingine kipindi kenye kunyenyekea. Kile kipindi nacho nilikifataka kunyenyekea, kulilia Mungu.
Mama, hebu tukomboe wakati kwa sababu
Tunaenda na muda.
Ndiyo baba, kulilia Mungu.
muda umekwisha.
Sasa nilisikia mtumishi wa Mungu akasema hivi, usinifate kunani tu kwa sababu huku wenzako wananyenyekea chini, wanalia kwenye maombolezo. Ulete nini? Uandike nani namba zile za kusukuma pesa kwa ile maombolezo yako. Nikasema Mungu, mimi hapa niko naenda kwenye mtumishi wa Mungu. Kumbe mimi nitabeba nini? Nitabeba sadaka yangu pale kwenye iko, kwa sababu muda wa kutuma sina. Na njoo hii yenye
Sasa hiyo ndio umeleta.
Sasa hii ndio
nilileta.
Sasa twende uweke kule.
iweke pale basi.
Endelee.
Asante sana. Mungu akubariki.